Yes, bana, moja story ambazo na make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazungumzwa sana ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, kuzungumza kauli ambayo for sure imewaacha watu wote midomo wazi juu ya kile ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba amepoteza zaidi ya bilioni 4 akiwa ametapeliwa, na hii ni baada ya kuagiza private jet kutoka nchini London. Ni kitu fulani ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamezungumza mambo mengi juu ya kauli hii ya bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz. Ifahamike kwamba hii kauli sio mara ya kwanza ndugu yetu Diamondplatnumz kuzungumza. Ifahamike ni kama mwaka mmoja hivi au miaka 2 imekaribia baada ya ndugu yetu Diamondplatnumz kutuahidi ya kwamba atashusha private jet nchini Tanzania, na ndege fulani hivi ambayo for sure aliahidi ya kwamba kama ikija Tanzania hataweza kuitumia yeye peke yake, na mtu yoyote yule ambaye anaweza akaikodi ndege hiyo basi huenda akanufaika na hicho ambacho bwana mkubwa Diamondplatnumz ambacho aliahidi kuwa atakifanya. Lakini tumeona muda ulipita, lakini hatukuona ndege yoyote ile ambayo iliingia kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, mpaka watu wengi wakawa wanazungumza kudai kwamba huenda ikawa ni kiki au ni maneno tu ambayo amezungumza, kwa sababu wengi wamemzoea bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu wa kuzungumza tu na wala sio kutekeleza, kwa sababu moja mifano ya vitu ambavyo aliahidi na kuvitekeleza ikiwemo ni moja ya hoteli ambazo aliahidi kusema ya kwamba atazinunua hoteli za kifahari, lakini mbadala wake tumeona imekuwa kimya tu na mambo mengi zaidi ambayo aliwaahidi wa Tanzania na mashabiki zake ambao wanafuatilia muziki wake kuwa atayafanya, lakini mbadala wake umekuwa tofauti. Sasa kwa hili kiukweli, baadhi ya watu mbalimbali wamezungumza juu ya kauli ambayo amezungumza siku ya juzi bwana mkubwa Diamondplatnumz kudai ya kwamba alitapeliwa ndege zaidi ya shilingi bilioni 4 ambazo alizitoa kuagiza ndege hiyo. Kwa hiyo mmoja wa watu alizungumza kila mtu ambavyo amefahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini wengi wamekuwa wakiclash tu fahamu ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza story ambazo kiukweli zinakuwa zinamtengeneza sana na kumbrand kwa upande wa career yake ya muziki. Sasa basi, siku ya jana tumeona bwana mkubwa Dotto Magari ni mtu fulani ambaye for sure kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii itakuwa rahisi sana kumfahamu bwana mkubwa huyu. Amekuwa ni mtu wa kuzungumza sana baadhi ya mambo ambayo especially mastaa mbalimbali walikuwa wanafanya na baadhi ya mambo ambayo watu mbalimbali walikuwa wanayafanya ikiwa wakiona kwa upande wao ni sahihi, lakini yeye ni mtu ambaye amekuwa mengine akiwa anayakosoa, lakini mengine amekuwa akiyaweka sawa juu ya hayo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kupitia kwenye moja ya interview ambayo alifanya na Bongo 24, kitu ambacho alizungumza ndugu yetu Dotto Magari kusema ya kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz sio cha kweli, kwa sababu hata mmiliki wa hii nchi nchini kwetu Tanzania bwana mkubwa Mo Dewji hakuwahi kuwa na ndege, mbadala wake amekuwa akitumia ndege za serikali kukodi kwenda kwenye ziara zake mbalimbali. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamondplatnumz sio mtu wa kumsikiliza, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anatengeneza maneno mengi sana ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama amechoka trending yake hii na mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, basi akae atulie, kwa sababu tumemchoka, hawezi akamiliki ndege. Kiukweli matajiri wenyewe wakubwa wa nchini kwetu hapa Tanzania wameshindwa kumiliki ndege, yeye ni nani ambaye anaweza akamiliki ndege? Kwa hiyo kauli hizi ambazo amezungumza sio kauli za kweli na tuzipuuze, hajatapeliwa hizo pesa, mbadala wake ni mtu ambaye amekuwa akizungumza tu maneno ambayo hayana mantiki yoyote. Diamond hana uwezo wa kununua ndege. Hayo ni maneno ambayo amezungumza ndugu yetu Dotto Magari kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania kinajulikana kwa jina la Bongo 24. Yes bana, kauli hiyo imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi sana, ikiwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, wengine wakiwa wanamcrush ndugu yetu Dotto, lakini wale ambao sio mashabiki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz wamekuwa wakimuunga mkono bwana mkubwa Dotto kudai ya kwamba Diamondplatnumz sasa kiukweli anaanza kupotea kwenye muziki, mbadala wake amekuwa akitengeneza kiki tu kila siku. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho watu wanadai ya kwamba sio kuvisikiliza vitu vyote kwa ndugu yetu Diamondplatnumz, kwa sababu amekuwa akijitengenezea status. Kwa hiyo ndege hii ya shilingi bilioni 4 ambayo amezungumza ametapeliwa na mbadala wake serikali inafanya kazi juu ya hilo, ni uongo na wala sio kweli, japokuwa yeye mwenyewe Diamondplatnumz amezungumza kwa userious mkubwa sana. Sasa basi, baada ya kauli hiyo tumeona chawa mkubwa wa bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye alidiriki kuzungumza ya kwamba yoyote yule ambaye atamzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamondplatnumz basi yeye hataacha kumzungumzia mtu huyo au kumshambulia kwa maneno mtu huyo, kwa sababu Diamondplatnumz ndo sehemu ya maisha yake, Diamondplatnumz ndo baba yake na ndio anamfanya anaishi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Diamondplatnumz basi atakutana na Baba Levo. Ifahamike kwamba siku ya jana bwana mkubwa wa Baba Levo alipost picha ikiwa inamuonesha kwamba yeye na mzazi amini na mke wake wamepata mtoto wa kiume, ambapo alizungumza kudai ya kwamba atampatia jina la ndugu yetu Diamondplatnumz. Ile Platnumz ndio ameichukua na kumpa mwanae kudai ya kwamba jina hilo ndilo ataitwa mtoto wake. Kwa hiyo baada ya kusikia kauli hii akasema ya kwamba sasa hivi niko nafurahia Wa mwanangu ambaye nimempa jina la Diamond Platnumz, lakini huyu Doto anachokizungumza, ngoja kwanza nimalize sherehe yangu ya mwanangu nitamjibu hapo baadaye. Lakini ifahamike kwamba Diamond Platnumz ni kweli ametapeliwa shilingi bilioni 4 na hivi karibuni wapo katika process ya kupata hiyo pesa. Tayari ameanza kupata japokuwa kidogo, lakini nyingine inaendelea kupatikana kwa sababu serikali imeingilia kati juu ya hicho, na kiukweli Diamond Platnumz atapatiwa pesa yake yote na ndege lazima itakuja nchini Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Baba Levo na kudai ya kwamba naishia hapa, lakini nitarudi tena pale ambapo nitakapomaliza sherehe ya mwanangu nimsikilize Doto nini ambacho amezungumza. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Baba Levo kumdefend ndugu yetu Diamond Platnumz, maana ndio sehemu yake ya maisha, kutokana na yeye ndicho ambacho anazungumza. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba Diamond Platnumz ni kweli ametapeliwa bilioni 4 au ni rumors tu za maneno kama anavyozungumza ndugu yetu Doto? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo ina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa kubonyeza neno la subscribe ili kujiweka karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.